Kudai katiba ya Watanzania. Polepole aliacha ujumbe wa mwisho ambao nitaunukuu. Alisema kwamba taifa hili ili tuweze kushinda, vijana wanaharakati tuwe na usalama na haki zetu, ni pamoja na katiba hii mbovu itakapokuja kubadilishwa na kuja na katiba ya wananchi. Ndugu zangu, katiba ya wananchi ndiyo solution, ndio dira. Ikipatikana ile, hata polisi ambao mnawachukia sasa hivi wenyewe wamechoka haya mautumwa. Kuna polisi mmoja anakwambia nimechoka kuua watu. Wao wenyewe wamechoka, wao wenyewe wanaishi katika hali ya hali tete. Sisi ili tuweze kushinda ni kudai katiba. Ndugu zangu, tutafanya yote, tutakuwa na mijadala hapa, tunasema tunamaga nondo, lakini tushike ajenda. Lissu aliacha ajenda moja ambayo tumeisahau wote hapa, tumeisahau. Ni ajenda ya kusema tunataka mabadiliko. Yaani sasa hivi focus yetu tumebaki kwenye kisasi. Niwaambie, tusipigane tukiwa na hasira. Hawa watu wameshatupeteza kwenye upepo, wanajua tukirudi kwenye tuning ya kudai katiba tumewashinda. Mnataka tuwashinde hawa watu, turudi tudai katiba. Yaani ilije vuguvugu lipya, vijana wako wa moto waseme tunataka sasa katiba, si mmetuua, tunataka katiba mpya, katiba itakayotupa uhuru kwenye taifa letu. Jamani, mnachelewa. Tunachelewa wapi? Kwa mimi niwashirikishe kwenye hilo, niwaambie turudini tudai katiba na muone kama hamtaona ili vuguvugu litaleta matokeo. Kenya baada ya ndugu zao kuuliwa nifanyie hili kama ajenda na hakikishieni ushindi ni asubuhi. Asanteni sana.
Shukran sana, asante sana Dr. William. Mimi bado nasema ukizungumzia katiba mpya kuna changamoto kubwa kidogo, kwa sababu hawa watu sio kwamba watakuwa tayari hata kama mtakuwa mko tayari kusema eti mtaandamana. Hiyo katiba mpya, kwani unafikiri wao hawajui kwamba ndio utakuwa mwisho wao? Niulize mimi, nilikuwa bunge la katiba, ni hivyo yani. Sasa hivi hawatataka tena, yani wao wanachotaka ni kubaki tu madarakani. Sasa kama utakuwa unafikiri kwamba unaweza ukatoka ukaandamana na kueleza ukweli, hayatawasaidia. Pressure useme unaweka haitawasaidia. Pressure ya no reform no election ambayo ilifanyika tarehe 29 ndio ilikuwa yenyewe, lakini angalia walifanyaje, walikuwa tayari kuwa maelfu na kuwapoteza na kadhalika. Kwa hiyo mimi sijasema kwamba tusipambane, ila ni ile wanasema argument of the chicken and the egg, nini kianze, nini kitafuata. Katiba mpya kwa mazingira ya sasa haitawezekana. Ukisema katiba mpya watapitisha ile ya CCM wailete, baadaye tena tuanze kupambana sasa, jamani, sio hii, waje watuvuruge. Nadhani una underestimate pia Dr. William, wajui hawa CCM, yaani ni wavurugaji sana. Kwa hiyo katiba mpya mimi nakubaliana na wewe ni jambo muhimu sana na kitu ambacho ni muhimu zaidi, lakini si upatikanaji wake tu, bali timing, yani inapatikana kwa muda gani na tunaidai kwa muda gani. Mimi haya ndo nilikuwa nataka niseme kama mtazamo. Sijui umenielewa Dr. William.
Haya, ni nakuelewa, naelewa kwa jinsi tulivyo na sura wote, kila mmoja yuko na userious na hili jambo. Dada Maria, nilidhani huu ulikuwa ni upenyo mzuri sana, kwa sababu kadri tunavyozidi kusahau, siku zinavyozidi kujongea, maana yake hata ile jazba watu wanaanza kutusoma. Sio mpaka saizi waziri yule, waziri wa huyu Kibaka sasa hivi anajiamini. Wewe ni kwamba wanatafuta mazingira ya kujiamini amini fulani hivi, yani kuonyesha kama ni legitimacy. Tunavyozidi kuwachelewesha, hata kama wataleta ya kipuuzi, lakini lazima tuoneshe bidii katika kuonesha kwamba tuna mataka yetu, tuna misingi yetu tunaoitaka sisi. Angalau yani ni heri dada Maria tuoneshe kwamba tumechukizwa na hili jambo, kwa sababu tukikaa kimya, the more tunavyochelewa, the more tunaonekana tumeiruhusu ile, yani tumeibariki hichi kitu.
What I think the better thing ni kuonesha kwamba tuna ile pressure ya kuwataka kile kitu tunachokitaka sisi. Unless Madam Maria, tukiendelea kuhangaika tunasema tuwasubirie hawa, tuwategeshe tegeshe. Dada Maria, ninaamini kabisa utaendelea kubeba ufala utaongezeka. Lakini mnaona mwanga. Kwa sababu mnaona mwanga kwa sababu gani? Ninavyoangalia ndani ya CCM tayari kuna kajambo kama kuna kamchezo hawaelewani. Hapa ndio fursa ilipo, lakini wakienda hivi watajikuta tena wameanza tena kuweka mkondo ambao tutajikuta hatutaweza kuwa incriminate right now. Wenyewe wameanza kuogopana wao kwa wao. Wenyewe sasa hivi wanauana tena kisirisiri wao kwa wao. Yaani kuna vitu ambavyo vinaendelea in background, haviwezi vikasema huku hadharani, lakini ndani huku mpaka kuna wa CCM wengine wameanza kuwekewa ile inaitwa nini, wamewekewa marufuku. Yaani hata kutoka tu kwenye nyumba yake ameambiwa ni marufuku kutoka nyumbani kwako. Hii inaweza ikaleta uchocheo wa mgawanyiko mzuri ambao unaweza ukapush hili jambo. Lakini kama tutasema tuendelee kupiga nondo Dada Maria na wengine, mimi nitakubali, siwezi kukataa kwa sababu la wengi kubali nalo. Lakini ninajua tukilienforce hili jambo tukalileta kisawasawa, vijana tukawaweka sawasawa, kwa sababu polepole polepole mpaka kupotea ni kwa sababu ya kudai katiba. Tukirudi na hasira zetu upya, yaani ndugu, tusilibariki hili jambo tukasema basi ngoja tuendelee kupiga nondo, watatu. Hawa watu jamani ni masikio ya kufa. Hawa watu ni masikio ya kufa. Tutapiga nondo hapo wanatusikia vizuri, lakini sasa hivi wamesha kusema, wameanza wanasema acha waongee, acha waongee, wacha wapige kelele. Wewe sikia mpaka wamepata, yani wamepata nguvu mpaka wameenda mpaka Kenya. Hivi unajua sio masiala. Lazima tuoneshe pressure. Yani at least turudishe ile mipaka, tuoneshe kwamba jamani lengo letu, kwa sababu tukikomalia ile structure ile, mimi nawahakikishia tukikomaa na ile structure hii tukaifanya kama tulivyoweza kwenye no reform no election, tukasema sasa tupatieni katiba ya wananchi, tupatieni katiba ya wananchi, kwa sababu tutapiga nondo, lakini bado wataendelea kujimezea mle ndani. Dada Maria, ikianzishwa kampeni ya kwamba tunataka katiba ya wananchi, Dada Maria, watakaoanza ni kama mjusi, lakini watakuja watu wa nzige. Wapo wanajeshi hawataki upuuzi ulioendelea, wapo polisi wataunga tela, wapo ambao ni ombaomba wataunga tela. Dada Maria, katiba ndio ushindi wa yote anayelia hapa. Katiba ikipatikana hakuna mtu atakaye kuja kusema hapa tunaonewa. Shida ni kwamba kweli italetwa ya kihuni, lakini mwanzo wa matunda ni unaambiwa, yani dalili ya mvua ni mawingu. Yani na uhakika hata kama wataleta ya kijingajinga kama ile ambayo walikuwa wameifutafuta ya polepole ile lazimi ile la simu ile hivyo ichakata chakata, lakini itakuwa imeshaonesha kumbe wananchi wamewin. Dada Maria, sasa hivi sisi ndo tumeshindwa. Yaani wenyewe wamepiga 5, sisi tuna 2. Dada Maria, hili tuonekane tuna draw ngoma ni at least tukomae naye hapa. Yaani hapa ndio sehemu the big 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 win. Kwa sababu wao wenyewe wanasema wakilianzisha hili hapa ndio kwenye hatari. Hebu angalia wao wenyewe wanakubali kabisa. Yaani hili jambo likianza, hili vuguvugu la katiba, tutatambatika wote. Wao wenyewe wanalikubali. Sasa hapa haya mambo mengine tutakaosema hapa, wao wanasema mnapiga mawe tu kwenye kinu, hakuna anaosikiliza lolote, hakuna wanachokifanya. Na ukitaka wakuogope wewe zungumzia katiba, ukitaka ufanye lolote zungumzia katiba, kwa sababu katiba ndio hatua ya mwisho ya kusema ndio we have tired. Hata walete la ujinga lao, lakini kuna vifungu mle vitaanza kutengeneza njia. Dada Maria, kubali kutembea kwenye njia kidogo ina miba kuliko kusema acha nitembee kwenye barabara ambalo lina moto. Dada Maria, ninawahakikishia wote ambao tunasikilizana hapa, ni heri tukubali shari dogo kuliko kusubiri shari kubwa lije. Ninawahakikishia watu wataendelea kutekwa, watu wataendelea kuumizwa, kwa sababu katiba iliyopo inampatia hadi ruhusa usalama wa taifa akuue afa asishtakiwe. Hiyo katiba ilitungwa na wa CCM hao hao. Lakini tuna uhakika wananchi tukiamua tukasema sasa jamani, sisi sio watoto. Unajua lile katiba wakati wa Polepole inapitishwa ilikuwa kule watu wengi hawajaamka, dada Maria. Sasa hivi watu wameamka, wakisikia vifungu watasema hapana. Sawa, katiba ya CCM wamejazana mle ndani, lakini tukianza kuhamasishana, dada Maria, wananchi wameamka. Watu walijua kwamba hawatadai taifa lao ile tarehe 29, wakasema wakapuuza, lakini waliona kilichotokea. Taifa sasa hivi limeamka, dada Maria. Hawezi ukatuletea katiba ya kwamba eti ni marufuku kumkanyaga mtu wa CCM. Ni vyema tukubali, tusikie vijana wapo, maoni vijana wapo, wasimame, uone dada Maria watu likianzishwa livuguvugu kama watu watashindwa. Kwa sababu mimi ninaamini tutashinda tukiamua kuwakaba hapa. Hilo tu ni wazo langu.
Shukran sana, asante sana Dr. William, nashukuru.
Nije sasa kwako Bishop Mpemba. Bishop Mpemba.
Mkuu wa majeshi CDF, mkuu wa polisi IGP na wengine wote wakawa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kwa hiyo wanachukua oda kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Sheria inawakataza, lakini mfumo uliotengenezwa chini ya carpet unawapa nafasi kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na sio tu wakuu wa majeshi, hata majaji. Ndio maana tunakumbuka yule jaji mkuu Augustino nani yule Ramadhani whoever, nimesahau jina lake, kuna wakati aligombea nafasi ya kuwa rais wa nchi baada ya kuwa ametoka katika ujaji. Maana yake nini? Alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake nini? Maana yake hao wote ambao hawaruhusiwi kuwa na vyama katika nafasi zao za kazi, hawaruhusiwi kuwa katika siasa katika nafasi zao za kazi, bado ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Yaani wako katika system ya chama. Alafu sasa unataka hao walio katika system ya chama wakikatae chama, wanakikataje sasa kwa mfano? Kwa hiyo katiba ikibadilishwa, mfumo unabadilika. Mfumo ukibadilika, CCM haitakuwepo. Na kwa sababu hiyo Chama cha Mapinduzi hakiko tayari kutoa katiba kwa njia ya maridhiano. Nini kifanyike? Swali zuri. Lazima Watanganyika wa Tanzania wajimobilize kiasi kwamba wasababishe utawala wa Chama cha Mapinduzi uone ya kwamba ni gharama kubwa sana kulinda system. Narudia pale, lazima kuwafikisha katika hatua ambapo wataona kuendelea kuibeba system katika nchi wanaingia gharama kubwa sana, na kwa hiyo wafikishwe katika hatua ambapo watachagua kuiacha system, ndipo swala la katiba mpya litapatikana. Naomba mnisikilize ndugu zangu, na mjaribu kuchambua. Mimi sitakwambia kama alivyokuwa anaongea Kikwete, anakwambia akili za kuambiwa changanya na za kwako. No, usichanganye na za kwako. Akili za kuambiwa pima na za kwako, chuja na za kwako, then reach your own conclusion. Sio ukiambiwa una mix tu. Gharama za kutunza mfumo zitakapokuja kuonekana zimekuwa kubwa sana, ndipo watakapoachia mfumo, na hapo tutapata katiba mpya. Lakini kutarajia katiba mpya kwa sababu tumemobilize watu, watu wameandamana. Dada shangazi, umeongea vizuri hapo, umeongea vizuri. Ili upate katiba katika nchi yetu ni lazima kuwa motivate viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na nikawaambia motivation ina njia mbili. Unaweza ukammotivate mtu kupitia wanaita incentives. Unampa mtu incentives, unammotivate. Ni kama wafanyakazi wanaochelewa kuja kazini wana visababu vingi, unaweza ukamotivate kwa incentives, ukamwambia jamani, atakayewahi miezi miwili ijayo tunamuongezea shilingi 100,000 katika mshahara wake. Unampa motivation, una motivate by incentive, una motivate kwa kumpa zawadi. Ndio utashangaa ghafla bin vu visababu vyake vya kwamba mtoto wangu alikuwa anaharisha, gari ilipata pancha, daladala ikafanya hivi, vyote vinakwisha, na unashangaa mtu anaanza kuwahi kwa sababu umemotivate, umetumia incentive, umemotivate. Hiyo ni moja ya njia katika kubadilisha mambo. Lakini njia nyingine ya kumotivate watu hao hao wafanyakazi wanaochelewa, una motivate kwa kutumia fear, hofu, taharuk.
Unawambia hivi, mnaonaje? Hamuoni mnachelewa chelewa? Ah, mnachelewa, okay. Okay, akichelewa mtu sasa, kuanzia sasa hivi ukichelewa mara mbili tu unafukuzwa kazi na upati malipo yako yeyote. Nayo ni motivation, lakini umetumia fear. Na ghafla bin vu, mtoto alikuwa anaharisha, gari ikapata pancha, daladala ikafanya hivi, vyote vinakwisha, unakuta watu wanaanza kuwahi kuja kazini, either by incentives au by fear. Taharuki. Sasa mimi niwaambie Watanzania msiotaka kuyasikia, hawa hii kichwa hii ya Chama cha Mapinduzi, huwezi ukaimotivate by incentives, lazima utumie fear. Sasa inaweza kuwa ni fear of security, fear ya economy, yani lazima iwe fear. Wakishaona kuna fear ya security either yao wenyewe au ya nchi, wataanza kuyeyuka kwenye viburi vyao na jeuri zao. Wakiona jeuri yao itayeyuka. Bila kufanya haya tukabakia na maridhiano, reconciliation. Mnasikia kina Wasira anakuambia anayekataa maridhiano. Sikiliza, maridhiano hayataweza kutupatia kile tunachokitaka katika nchi yetu, labda kama tumechagua kudanganyika na kupoteza muda. Shangazi, nimalizie, japo kama moyo wangu na mambo mengi, nimalizie kwa kutoa hii habari. Ni habari katika neno la Mungu, lakini nitaihusisha na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi sio kiongozi wa dini, mimi ni kiongozi wa ufalme wa Mungu. So naangalia principles katika kingdom ya Mungu, na kwa sababu zile principle ni relevant kwenye vizazi vyote, then nikiwaambia ndugu zangu, mtaona ni relevant. Message ya kwanza ya huyu kiongozi wa ufalme wa Mungu anaitwa Yeshua Hamashia, wanamuita wengine Jesus, wengine Isa, wanajua wenyewe. Yeshua.